Haya, haya bwana.
Tulia. Tulia. Tulifahamu kunywa maji ya bendera. Wanajua sana Tanzania. Wanajua sana Tanzania. Sharaboko.
Kifo, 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 kifo cha dokta. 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 Baba uko wapi? Mama uko wapi?
Valili! Valili! Valili!
Mambo ni bambam. Yanga Day na Simba Day yapishana siku moja. Kenya marumbano bado yazidi kupamba moto. Jaji akutwa kafia chumbani. Habari za asubuhi watazamaji wetu wa Pafenga TV. Bila shaka mnanipata mubashara mkiwa na mimi mtangazaji wenu Sara Damas. Habari kamili. Jaji Kigoda aliyehukumu kesi ya Dr. Katunzi akutwa akiwa amefariki chumbani kwake. Hata hivyo, uthibitisho wa madaktari, vipimo vya uchunguzi vimeonyesha jaji huyo amefariki kwa kukosa pumzi, huku baadhi ya mashuhuda wakidai kuwa jaji huyo Kigoda amefariki siku moja baada ya kuhukumu kifo cha Dr. Katunzi. Nalo jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi ili kubaini nini chanzo cha kifo cha jaji huyo. Tupate mapumziko mafupi, nikirejea tena tukutane katika habari za kimataifa.
Mtoto mzuri, ana umbo zuri, askari. Hakika nikimalizana na hii kesi nitakutafuta uwe mke wangu mwenye umbo zuri.
Alafu hivi serikali sasa hivi inafikiria nini kwa ajili mamisi?
Inaweza kuwa
Naogopa. Sio kukimbia. Sijamaliza, nitarudi kuja kuwapa zawadi yenu nyingine, sawa?
Valili! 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 Valili!
Bwana, nimeamini Ama kweli. Ndage mjanja unasa tundu bovu. Yaani uko unavyonikazia kama hunijui. Unanipa kipigo, unanibana, unanikazia. Leo kiko wapi ndugu yangu?
Wewe nadhani pale mimi ningefanyaje? Nilikuwa sina ujanja wowote pale. Au ningeonyesha dalili yoyote kwamba mimi na wewe tunafahamiana? Wewe nadhani pale wangetuchukuliaje? Kwa sababu pale tulikuwa niko tayari kwenye target na mimi.
Lakini mimi mwenzako niliongea, lakini sikujimaliza. Ila wewe ulivyobana umeongea kila kitu. Yaani kila kitu unachokifahamu wewe.
Hii nilizungumza kwa sababu nilijiamini. Kwa sababu najua kuna watu wako nyuma yetu ambaye muda wowote wanatupa msaada. Kwa hiyo sikujali chochote.
Hao jamaa zetu wametuuza.
Kututoa sadaka hapana, haiwezekani. Kwa sababu namwamini sana mwanangu Sebastian Mwanangulo. Yule hajawahi kufeli chochote na wala hajawahi kukosea.
Ila nimemisi sana maisha ya uraiani. Nasikia wenzangu huko wanakula burudani. Hasa kama hiyo Yanga inayofanya vizuri sasa hivi. Niache.
Kwa hiyo unataka kuzungumza ile kampa kampa tena?
Ah, sio kampa kampa tena. Hiyo sasa hivi mwanangu, pila Gamondi, pila squash. Bwana hapa kuna Diarra, kuna Kwasi, kuna nani Boka, kuna Lidi Aucho, kuna Mdasiri, baba ako mbele. Yaani naona kama nitoke leo mwanangu.
Sawa, lakini naona kama unaota ndoto za kweli. Japo zinaweza zikatimia hizi ndoto kwa sababu muda wote tunaweza tukawa tuko huru. Kwa hiyo wewe usijali, zitatimia tu hizo ndoto.
Nyi wanaume.
Ni.
Wanaume.
Ya.
Kulala.
Sawa pale.
Yule mtoto si yule pale. Valili! Valili! Valili!
Ui mamangu. Binti, mtoto, amka basi. Amka. Binti, amka. Amka binti. Niambie basi Nambadi uko wapi? Eh? Niambie. Ongea basi. Ongea. Ongea.
Hivi nilishakwambia mara ngapi usilete vishoboshobo kwa mama yangu?
Nakuuliza, nilishakwambia mara ngapi? Na isiwe kisha yangu mimi na wewe kufanana. Ndio kwenu eh? Ndio kuchafu hivi. Kunanuka. Na mwenyewe mchafu. Hivi unavyoniangalia mimi, niangalie juu mpaka chini. Nafanana na wewe? Viatu vyangu vya bei. Jaiva yangu ya bei, shati yangu ya bei. Huwezi hata kununua. Alafu tena unaleta shobo. Eti mimi na wewe ni ndugu.
Hivi nikuulize swali. Umekuja kunikejeli au umekuja kuniuliza maswali yako?
Nimekuja kukuonya usiwe na shobo na mama yangu. Mimi na wewe sitaki kusikia neno mimi na wewe ni mapacha. Sitaki. Never. Sitaki. Na mimi sitokuja kukusamehe mpaka naingia kaburini. Hivi wewe maskini fukara, ukinisamehe hakuna shida. Usiponisamehe mimi niko free. Niko free. Jali maisha yangu. We vipi? Na ninakwambia hii mara ya mwisho. Sitaki uwe na shobo na mama yangu. Kuishi naye. Nikikusikia unakuwa na shobo na mama yangu, nitakacho kukufanya huwezi amini.
Niambie binti, binti, amka. Amka basi uniambie Nambadi uko wapi? Amka. Binti, binti, amka basi uniambie Nambadi uko wapi? Niambie tu Nambadi uko wapi?
Nisikilize. Nisikilize. Amefariki tayari.
Jamani mwanangu, Valeria mwanangu, nimekutafuta muda wote leo nakuja kukuona niache. Valeria mama. Valeria amka basi niambie siku ya mwisho. Mungu nimekukosea nini mimi? Mwanangu, amka, Valeria, amka. Amka mwanangu, amka nikuone. Ongea na mimi basi.
Vali, najua kuwa umekufa, lakini nitahakikisha kuwa najua kifo chako kimepelekewa na nini na kifo cha dokta kimesababishwa na nini.
Huishi kunijia ndotoni ni wewe,
Nimefanya kila jitihada za kumtafuta Sharon lakini imeshindikana. Alafu pia nimeenda mpaka kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi kaka, nimekuta anakaa watu wengine. Na kuna mdada nilikutana naye akaniambia kwamba amemwona Sharon na huyo mtoto ambaye alikuwa anapendaga kuongozana naye ambaye ni kipofu. Wamepakizwa kwenye bodaboda. Sasa sijajua kama huyo mtu aliyowapakiza ni mtu mwema au mbaya.
Kwanza mimi nishukuru Mungu mwanangu nilivyokuona. Yaani nashukuru Mungu sana. Umerudi salama mwanangu. Maana nikikaa nakuwa na mawazo mengi mno yani mpaka nahisi kuchanganyikiwa. Lakini nilivyokuona pia nimeshukuru Mungu sana.
Watu wengine. Lakini hili swala tayari nimeshalifikisha kituo cha polisi.
Na mimi namwamini Mungu, ipo siku tu Sharon lazima atakuja kurudi na atanitafuta bibi yake. Kama ni damu yangu kweli, hawezi akapotea mjukuu wangu.
Lazima atakuja kurudi. Na labda niseme tu kila kitu kinachotokea ushukuru Mungu. Tumshukuru Mungu tu mwanangu. Wewe fikiri tunafanyaje? Tuanze kuhangaika kuanza kufuatilia sio nini na nini eh? Yote ya nini hayo? Tutajipa shida bure. Tukae tushukuru Mungu, tutumwachie Mungu tu atende mwenyewe. Sawa?
Alafu pia nimeona gharama zinazidi kuongezeka na hela ilishaniishia. Kwa hiyo nikawa sina budi, ikabidi tu nirudi.
Nashukuru Mungu kwanza umejiongeza mwanangu. Umejiongeza sana ya. Vinginevyo fikiri ungefanyaje mji wa watu? Nimeshukuru. Mengine tumwachie Mungu tu. Haina jinsi tunafanyaje unapofikiria.
Sawa mama yangu, kwa hiyo tusubirie tu maelekezo ya polisi, kama watatupigia simu kutujulisha chochote. Sawa, tutashukuru.
Yeah.
Huishi kunijia ndotoni ni wewe, hayaishi mawazo kichwani ni wewe. Naambieni nilipokosea, simuoni wa kunisaidia. Mbele sioni pametanda giza, nahangaika nikikumbuka wazazi wangu, maumivu yamepitiliza. Kifo, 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 kifo cha dokta. Kifo, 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 kifo cha dokta.